Asante. Hubiri langu kichwa cha habari kinasema enenda katika Yesu. Bwana asifiwe sana. Enenda katika Yesu. Kwa nini nimeamua kama Roho wa Mungu ameniongoza nizungumzie juu ya kuenenda katika Yesu? Ndugu na dada, naomba niseme hivi, katika ulimwengu wa leo kuna wengi ndio tumejazana makanisani, ndio tuko katika safari ya kwenda mbinguni, lakini yamkini wako wengi ambao wameachana na Yesu, wameacha hii safari, wamekata tamaa, wamemwacha Yesu mbali, yaani wanaishi bila huyu Yesu. Na ndio maana naomba kwamba niweze kukuomba hili ili uingie mbinguni. Tambua lazima uwe umeenenda pamoja na Yesu. Haleluya! Kitabu cha Wakolosai, msomaji, sura ya 2 aya ya 6 na ya 7, ambao ndio fungu letu kuu. Kitabu ni cha Wakolosai sura ya 2 aya 6 hadi ya 7. Biblia inasemaje? Ubarikiwe msomaji.
Wakolosai 2:6 na 7 inasema, basi kama mlivyompokea Kristo Yesu Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye.
Endelea. Naam, naam, Achia pale. Haleluya, watoto wa Mungu.
Amen.
Ni maneno ya Paulo, anatia moyo kanisa la Wakolosai, anawaambia kama vile mlivyompokea Yesu. Ndugu na dada, naomba niseme hivi, Yesu alifanya yote yaliyohitajika ambayo yalikuwa yananiqualify niingie mbinguni. Yesu aliyafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni kutemewa mate alitemewa, ambayo ni mimi ningelitemewa. Kama ni kupigwa mijeledi alipigwa ili mimi nipate uzima. Yaani alikamilisha yote. Yesu hakubakisha hata kitu kimoja ambacho kinaweza kunifanya nisiende mbinguni. La, alifanya yote. Ni kitu gani alibakisha? Hamna. Na hivyo mimi ni wake nikampokea, na kwa sababu tumempokea Yesu, ndio maana mimi na wewe tumekusanyika hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kumbe mimi na wewe tumempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Na ndio maana Paulo kwa kanisa la Wakolosai anawaambia hivi, kama vile mlivyompokea huyu Yesu, enendeni vivyo hivyo katika yeye. Haleluya! Enendeni vivyo hivyo. Ndugu na dada, kuenenda ni safari ya siku, ya masaa, ya dakika, ya sekunde, ya nukta. Yani enenda vivyo hivyo katika yeye. Kitu gani naomba nijue? Yani utambue hivi, matarajio ya mbingu yote ni kwamba unapotembea utembee pamoja na Yesu. Bwana asifiwe. Naomba ujiulize ndugu na dada, licha kwamba Mungu ametuvukisha mwaka 2025, je, umevuka pamoja na Yesu? Je, mwezi huu wa kwanza unaendelea kutembea pamoja na Yesu ama umemwacha? Endelea baba, aya 7 inasemaje?
Wenye shina na wenye kujengwa katika yeye,
Wenye shina na wenye kujengwa katika yeye,
mmefanywa imara kwa imani,
mumefanywa imara kwa imani,
kama mlivyofundishwa,
kama mlivyofundishwa.
mzidi kutoa shukrani.
Haleluya.
Amen.
Naomba niseme hivi, Biblia ya Kizungu inasema be rooted in him. Haleluya. Yaani muweke wapendwa mizizi yenu katika yeye. Kwa nini? Ndugu na dada, bila yeye hatuwezi neno lolote. Katika safari ya matumaini bila Yesu, hakika siwezi kutembea vile anavyohitaji. Na ndio maana Jesus is everything katika maisha yetu yote. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndio maana nasema tuenende katika yeye, tuenende katika yeye. Lakini tunapoenenda, naomba utambue neno moja, kuna yule adui ambaye anatafuta kila njia kututenganisha na yeye. Yuko halali. Na naomba nikusomee kitabu cha Roho ya Unabii. Sikiza, ninapenda maandishi ya kitabu.
Cha Roho ya Unabii kuna maneno mazuri pale, naomba yasikilize mpendwa. Katika kitabu cha Roho ya Unabii, Great Controversy, page 507, paragraph 3. Sikiza vizuri, inatuelezea habari hii, habari ya ajabu kuhusu huyu adui shetani, namna tunajibidisha kuenenda katika Kristo, yeye pia anajibidisha kututenga mbali na Kristo. Kitabu cha Roho ya Unabii inasema hivi: Satan, Satan, shetani, Satan summons all his forces and throws his whole power into the combat. Sikiza, shetani amejiandaa kwa majeshi yake yote na yuko tayari kwa mbinu zote kwa ajili ya kuhakikisha mimi na wewe hatuko salama. Naomba usikize vizuri, anazidi kusema hivi kwamba why is it that he meets with no greater resistance? Kwa nini shetani anafaulu bila wapendwa kuwa na upinzani wowote? Sikiza vizuri, inazidi kusema na huyo nabii, why are the soldiers of Christ so sleepy and indifferent? Kwa nini wale ambao ni wanajeshi maaskari wa Yesu wamelala? Kwa nini wamelala? Wale tulio katika safari ya mbinguni, kwa nini tumelala? Roho ya unabii inazidi kusema because they have so little. Sikiza vizuri, because they have so little real connection with Christ. Roho ya unabii inasema hivi, kwa nini shetani hana upinzani? Kwa nini wana wa Mungu wamelala? Kwa nini wana wa Mungu hawaonekani katika vitu vya kiroho? Ni kwa sababu wapendwa, muunganiko wao pamoja na Kristo ni kidogo mno. Na ndio maana Wakolosai, Paulo anamwambia kanisa la Wakolosai kwamba kama mlivyompokea Yesu, enendeni vivyo hivyo katika yeye. Haleluya! Kitu gani alitambua? Alitambua bila mimi Yesu hamuwezi wana wa Mungu kumshinda shetani. Aliyemshinda ni Yesu peke yake. Na ndio maana hii kitabu cha Roho Nabii imenigusa mno kwamba matatizo tuliyo nayo ni ule uhusiano wetu na Yesu, how we are connected na huyu Yesu. Kumbe ndio tatizo, na ndio maana shetani anaonekana na shida, anasema hivi, they do not realize the exceeding evil and the malignity of sin, and they are blinded both to the character and the power of the princes of darkness. Kuna dada, naomba nikwambie hivi, wasipendi kutoa ushuhuda wangu, lakini naomba nikupe habari. Kabla kumjua Yesu sikuwa na maisha mazuri. Tulikuwa na kikosi. Tulikuwa na kikosi ambao ndani ya kikosi nilikuwa na bradangu mwingine aliyefariki. Kikosi ambacho tulikuwa tunajiita the 11 Brothers, au wengine ni majirani tu, na ilikuwa tukikaa chini tunapanga ni namna gani tutaharibu, tutahakikisha kijiji chetu pale nyumbani hamna amani, na ilifanikiwa. Ilikuwa inafanikiwa kivipi? Ilikuwa tunamwambia wewe utafanya hivi, nyinyi wawili mtakaa kana kwamba mnapigana, lakini tuna target atakayekuja kuamua. Ndugu na dada, ilifaulu katika jambo hilo. Singependa kuendelea kuanzia hapo, yaani nakupa picha kwamba tulikuwa na kikosi cha uhalifu. Hivyo ndivyo shetani ameandaa majeshi yake, namna gani ataweza kuangamiza kazi za wana wa Mungu. Anawaambia Wewe wa usherati, hakikisha usherati inaendelea. Wewe wa kusengenya, hakikisha usengenyaji inaendelea. Wewe wa matoleo, hakikisha zaka na sadaka haitolewi. Finya maisha ya wana wa Mungu. Hizi ni zaka. Kuna mtu leo nyumbani ataenda na laana ya zaka. Kuna mtu sijui ni nani. God has played his part well. Ametubariki ndio, lakini kuna yule jeshi wa shetani labda amefunga. Hilo ni moja tu. Kuna wengine ambao labda tunapoenda kuhubiri anakuambia usihubiri, wewe funga. Tunapokuja katika mikutano yote anahakikisha mna umoja na ushirikiano. Ndugu, ni kazi ya shetani, na hivyo ndio maana aliye ndani ya Yesu anatambua hila za shetani. Bwana asifiwe. Lakini aliye nje ya shetani ama nje ya Yesu, mara nyingi utagundua amekamatika. Na ndio maana jambo ambalo unahitaji ulitambue, hiyo roho ya unabii haijakomea hapo. Kuna kipengele ambao naomba nikisome kisha tuendelee kuanzia hapo, maana nimesema naomba nitumie muda mfupi sana, angalau nizungumze na mtu mmoja. Anazidi kusema hivi, there is little enmity against Satan. There is little enmity, yaani kuna uadui mdogo sana kinyume na shetani and his works na kazi zake, because there is a great ignorance concerning his power and malice and the vast extent of his warfare against Christ and his church. Multitudes are deluded here. They do not know that their enemy is a mighty general who controls the minds of evil angels, and that with well matured plans. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Hamjambo. With well planned, kitu gani? Naomba nirudie, nimeipenda. Well matured plans and skillful movements he is wearing against Christ and prevent the salvation of souls. Shetani amekomaa, shetani amekomaa, na ndio maana mimi ninaweza kuwa mchungaji hivi nilivyo, lakini nikawa niko chini ya mwavuli wa shetani. Unajua shetani alio ni mzuri sana. Mzuri kivipi? Shetani wa leo akuzuii kuhubiri. Shetani wa leo akuzuii kuimba. Shetani wa leo akuzuii kuja kanisani. Shetani wa leo anachofanya, angalau kitu kidogo kimoja ugandamane nacho, usijisalimishe fuli kwa huyu Yesu. Kwa hivyo unaweza kuwa mhubiri lakini kumbe ni mwongo. Unaweza kuwa wewe ni mhubiri lakini ahadi zako sio za kweli. Unaweza kuwa ni mhubiri lakini unakula zaka na sadaka. Unaweza kuwa ni mhubiri lakini ni mzinifu. Unaweza kuwa ni mhubiri, unaweza kuwa ni mwimbaji, lakini maisha yako hujayasalimisha kikamilifu. Naomba nikwambie ndugu na dada, ili uwe mshindi ni kuenenda katika Kristo. Bado ninairudia ndugu na dada, ili uwe mshindi ni kuenenda katika Kristo. Na ndio maana Paulo anawaambia kanisa la Wakolosai kwamba namna mlivyompokea Kristo, enendeni vivyo hivyo katika yeye. Ndugu na dada, najaribu kumwona shetani vile amekomaa katika hali ya kuchanganya wanadamu, katika hali ya matatizo aliyonayo. Ukiteremka chini anasema hivi, Mama White anasema hivi kwamba shetani yu njiani mwetu kila wakati, anaingia biasharani, anaingia katika familia. Na ndio maana leo hii kama kuna mahali ambapo panaumiza, leo hii ni familia. Shetani ameharibu, ameharibu.
Ndio maana naomba mtoto wa Mungu uliye hapa, majeraha ambayo shetani anajeruhi pale kazini, biasharani mwako, katika afya yako, yuko mmoja mwenye uwezo, Yesu Kristo. Enenda katika yeye, ishi katika yeye, mpokee yeye, tembea na yeye. Yeye ana uwezo wa kukupa ushindi. Na ili nishinde, napomalizia, ili nishinde dhidi ya mipango ya giza, nitendeje? Nitendeje? Kitabu ni cha Wakolosai sura ya 3 aya ya 1 hadi ya 5. Naomba nimalizie na hapo. Kitabu ni cha Wakolosai, msomaji nenda wapi? Kitabu ni cha Wakolosai sura yake ni ya 3 aya yake ni ya 1 hadi ya 4. Biblia inasema, basi ikiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko. Haleluya! Kama umefufuliwa pamoja na Kristo. How I love Jesus. Kwa nini nampenda Yesu? Nilikuwa sina matumaini, Yesu akanipa matumaini. Nilikuwa pendwa niangamie, Yesu akaniokoa. Na ndio maana Paulo anazidi kutia moyo kanisa la Wakolosai, anasema kama mmefufuliwa pamoja na Kristo, basi yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo chini. Haleluya! Yafikirini yaliyo juu. Ndugu mpenzi uliye hapa, naomba nikupatie matumaini na kumalizia. Nimesema enenda kama Kristo alivyoenenda. Naomba nikupe taarifa yenye mibaraka kwamba Yesu anachohitaji ni wewe kusema, Bwana, peke yangu siwezi, nisaidie. Kumwambia Bwana siwezi. Hata yule ambaye ana struggle na kuacha dhambi, ni kumwambia Yesu, mimi siwezi. Mimi nilivuta sigara, nilivuta bangi, niliuza madawa ya kulevya, kokeni, hashishi na nilitumia, lakini vyote nilivyoacha nilibaki na sigara. Sigara sio rahisi kuacha. Sigara sio rahisi kuacha. Wale waliovuta, walio hapa ambao wameokoka, wana huo ushahidi, sio rahisi. Unaweza acha miezi 6 bado ukarudia hiyo sigara tena. Unaweza acha hata mwaka, kisha ukasikia unahitaji. Ndugu na dada, nilishinda, niliona ya uzito, niliona nzito kuacha. Siku moja nikanunua mbili, nikasema hizi ni za mwisho, nikavuta, nikakatakata, nikatupa, nikasema sitarudia. Lakini nilipokula chakula kwa kawaida yangu, baada ya kushiba ninamalizia na sigara moja. Niliposhiba roho ikaniambia nenda ununue ya mwisho. Ndugu na dada, it's not easy. The devil has matured plans. Mipango yake anaijua namna anavyoitenda. Ndugu na dada, to make your story short, kipindi nilimwambia Yesu, I am not able, naomba nisaidie Yesu, ndio ilikuwa mwisho wa uvutaji wa sigara. Mpaka ukivuta leo unanitatiza. It's only Jesus, my brothers, my sisters. Sijui ni nini ambacho nasumbuana nacho. Yesu yuko tayari kukubebea. Bwana asifiwe. Iwe ni matatizo ya familia, Yesu ana uwezo wa kuyabeba. Iwe una struggle ya kuwa mwaminifu kwa matoleo, Yesu anaweza kubadilisha hiyo machungu. Labda ni ugonjwa ambao umekutaabisha. Naomba nikutie moyo, kuna mwanaume alikuwa amekata tamaa kwa miaka 38, amekata tamaa, kila anapojaribu watu wanampita, lakini alipokutana na Yesu alipona. Bwana asifiwe. Naomba nikupe habari mchana wa leo kwamba inawezekana, for nothing is impossible. Na huyu Mungu anaishi. Very possible.
Ni nini ambacho una struggle nacho? Ni nini ambacho unahisi kwamba kinakutenga mbali na huyu Yesu? Ni kitu gani kimekukatisha tamaa? Ni kitu gani ambao hata unapoangalia ni kana kwamba wewe uko pale pale, una mabenchi pale pale, au uendi mbele kwa mambo ya kiroho? Surrender all to Jesus. Mwachie yote. Mchana huu wa leo kuna mtu ambaye amehangaika na magonjwa, naomba nikutie moyo, wewe fanya uamuzi wa kufuata Yesu. Hiyo ni sehemu yako. Jesus will do the rest. Kwa nini nasema hivyo? I love Jesus. Kwa nini? I have my part as Pastor Giteya, na nikicheza vizuri sehemu yangu, God will also play his part well. Bwana asifiwe sana. Naomba uangalie Petro alipowekwa gerezani. Naomba nikutie moyo nikuonyeshe kwa nini Paulo anasema enendeni vivyo hivyo katika Yesu. Kwa nini anasema hivyo? Petro aliyeko gerezani, wanafunzi walikusanyika katika nyumba wakimlilia Mungu. Nakumbuka zamani hizo ilikuwa ukiwekwa yale magereza ya Rumi, ilikuwa nafungwa mnyororo pamoja na askari pia naye yuko pale anafungwa na mnyororo, ili ukiamua kukimbia unamwamsha wewe. Jambo la ajabu, the church played their part well kwa maombi. Walimwomba Mungu wa mbinguni, fungue Peter. Waliposimama na kusema Petro afunguliwe, Mungu tunaamini. Walipokuwa wanaomba, God intervened. Kitu gani alifanya? Mjumbe wa mbinguni, malaika alishuka akamwamsha Petro. Mnyororo wa Petro ukakatika ukafunguka. Yule bwana askari amelala na mnyororo akijua Petro yuko. Malaika ametoa Petro. Basi geti ya kwanza malaika wa askari wako wakapita, inawezekana walimsalute. Wakipita wakaenda ya pili mpaka nje. Kisha alipotolewa langoni akaambiwa sasa enenda, na malaika amemaliza kazi. Naomba nikwambie ndugu na dada, Mungu aliyemwokoa Petro is alive today, na yuko tayari kukutoa katika gereza ambalo shetani amekufunga, amekuweka. Mungu anaweza ingia hata shetani ashangae umetokaje hapo bila yeye kujua. Naomba ndugu yangu, na mengi ya kusema, lakini kwa sababu ya muda, lakini naomba nikupe kisa cha pili, viwili nimalize, ndani ya Biblia. Ukisimama kwa zamu yako, Mungu achelewi kufanya yale yaliyobakia. Yapi alifanya? Paulo na Sila walikuwa gerezani, wamefungwa. They did their part well. Kivipi? Waliomba, wakiimba, maana ilikuwa ndio sehemu yao. Mungu akatingisha gereza, minyororo ikafunguka, lakini akamwambia Paulo, usitoroke ili iwe ushuhuda. Sometimes Mungu anahitaji tuwe na ushuhuda. Nayo ya mwisho, ndugu zangu, ni kwamba Mungu alikuwa na uwezo kupitisha wana wa Israeli mbali na ukuta wa Yeriko, lakini Mungu akawaambia lazima mpite katikati ya huo ukuta wa Yeriko. Haleluya! Jambo la ajabu ni kwamba Mungu akawaambia sehemu yenu ndiyo hii. Gani hiyo? Kwamba zunguka ukuta mara moja kwa siku. Pili, zunguka mara moja kwa siku. Tatu, zunguka mara moja kwa siku. Sita, zunguka mara moja kwa siku. Saba, zunguka mara sita bila kupiga kelele kwa hiyo siku, lakini raundi ya saba pigeni kelele. Hiyo ndio ilikuwa sehemu ya when they did their part, ukuta wa Yeriko ulilala chini. Ni nini ambayo inakuzuia mbele yako kama ukuta? Ni nini ambayo imesimama na kuvunja moyo? There is God in heaven is very able. Ndugu na dada, shetani atajaribu kukuondoa, Kwamba usiwe connected na huyu Yesu, kwamba usipokee mibaraka. Mwite Yesu, mwambie Jesus nisaidie. This afternoon naomba niombe na mtu aliye hapa ambaye amekata tamaa, ambaye anaona kuta tu mbele zake, kila anapojaribu hakiendi, kila anapojaribu hakifanyiki, kila anapojaribu anaona ni kufail, kufail, kufail. Naomba nikupe taarifa, Mungu amenituma kwa ajili yako. Ndiyo tumekuja ili tuhamasishane habari ya harambee, lakini ni sababu kama ingekuwa harambee labda singekufikia. Ndio maana naomba niombe na wewe adhuhuri ya leo unayoyapitia, ndugu na dada, simama tu katika zamu yako, play your part. Haijalishi how many times have you tried and failed. Haijalishi kwamba how many times you have been discouraged. Want to encourage you this afternoon, there is God in heaven is very able. Kuna Mungu mbinguni. Naomba tusimame mahali walipo, mahali tuliposimama. Naomba tusimame mahali tulipo. Nahitaji niombe na mtu mmoja aliye hapa ambaye amekata tamaa, ambaye amevunjika moyo, ambaye amefika mahali anahitaji Yesu aingilie kati. Tunapoimba wimbo nambari 115, naomba niombe na mtu huyo.